Haya, kila laheri kwa timu hiyo ambayo itakuwa inawatuwakilisha katika michezo hiyo ya Olimpiki kwa wale wachezaji hasa walemavu. Tuangazie mchezo wa kriketi, na basi malumbano yanazidi kutokota katika mchezo huo wa kriketi pande zote mbili. Nazungumzia upande ambao unaongozwa na yule mwenyekiti wa shirikisho hilo ambaye ni Manoj Patel, sawia pia na kaimu ambaye ni mkazina ambaye ni Kennedy Obuya. Hapo jana basi waliweza kuzungumza na vyombo vya habari wakielezea kuhusiana na malumbano ambayo yanaendelea na jinsi yalivyoanza. Kumbuka kwamba pande zote mbili zimekuwa na mgongano mkubwa kutokana na ligi ambayo ilikuwa iandaliwe ya T20, sawia pia na mgogoro ambao umepelekea mahakama ile ama idara ya pale ikiweza kuwataka hawa maafisa kufika mbele yao. Sasa tusikize semi kutoka kwa wale maafisa wa kriketi wanazungumziaje, na je, kuna uwezekano kwamba Kenya ikapata pigo la kupigwa faini na shirikisho la kriketi duniani?
Going to go out there and make sure that the game is being played in the schools, the development program, activate the development program. We have coaches who are out there. We are going to send them to the counties. And the second one, as we said in the first day when you were there, that we are going to be as participatory as we possibly can be. And that means that we involve the counties who are the main stakeholders because they form the council, that cricket is played in the counties just like the way it's played in Nairobi. We get very little money other than what we actually deserve. So our main aim as a board is also to ensure in the next couple of months, hopefully as soon as we possibly can get, to restore our funding so that the money that we get, that we deserve as a member of the ICC, can go and do what it's supposed to do in the counties to develop the game.
Haya, tuangazie sasa soka ni kwamba